Hello, habari?
Hello. Nzuri.
Karibu sana kwenye jukwaa la EATV Kinara.
Asante sana.
Na mmeshiriki ninyi, labda pengine nini ambacho kimepelekea leo mpo siku ya leo hapa kwenye kuadhimisha kilele cha siku ya mwanamke?
Sisi kama shirika la Zuku tunafanya kazi na Wananchi Group of Companies na tuko na kampuni tatu. Tuko na group moja inaitwa Simbanet, tuko na Zuku Fiber na tuko na kampuni ya vingamuzi ambayo ni Zuku DTH. Kwa siku ya leo tumefurahia kujiunga pamoja na East African TV tuweze kushiriki katika siku muhimu kama ya leo. Hii partnership sisi inatuwezesha kumtambua mwanamke, na sisi kama wanawake yani tunajivunia kuwa parts and parcel ya shughuli kama hii. Yani kwetu kushiriki ni platform ya kutuwezesha sisi kama Zuku kujulikana, na ukiangalia theme ya mwaka huu ni kulingana na teknolojia na internet, na sisi ni wauzaji wa internet.
Oh yeah.
Yani sisi tunawezesha.
Kabisa.
Kama kwa hapa Dar es Salaam tunajiaminia kwamba internet yetu ni ya nguvu kabisa, kwa kasi zaidi na kwa bei nafuu kwa mwananchi. Kwa hivyo mwanamke yoyote anaiweza.
Okay.
Naam.
Sawa, umegusia kitu kizuri sana. Sasa hivi ni ulimwengu wa teknolojia, iko kasi sana, na kwa asilimia kubwa intaneti itakuwa ni sehemu kubwa ya kiwezeshi cha watu kwenda na wakati. So far ninyi mnaona mmewafikia wanawake kwa kiasi gani katika kutoa huduma za internet? Maana wanaume tutaangalia, lakini tuzungumzie wanawake zaidi.
Labda nisikupe idadi kamili, lakini kwa sasa hivi Zuku kama Zuku tumefikia maeneo mbalimbali, na nafikiri kwa uchache tuna wateja kama 34,000 kwa uchache. Kwa hivyo lakini tunaamini kwamba customer wetu mkubwa ni mwanamke. Kwa sababu gani tunaamini? Kwa sababu wanawake ndio washawishi. Mwanamke ndiye anayemshawishi mume kununua, mwanamke ndiye atakayemshawishi mtoto kutumia. Kwa hivyo nadhani asilimia 75 ni wateja wetu wa kike. Kwa hivyo katika hiyo 30 na majority ni wanawake.
Okay.
Ndio.
Kwa namna mnavyoona, hii ni fursa, internet ni fursa, wanawake wanaichangamkia vilivyo.
Wanawake wanaichangamkia, isipokuwa tu hiyo vilivyo hapo ndipo nitakaposema, kwa sababu wanawake wanaichangamkia, lakini wanawake wengi wanatumia mtandao kwa mambo ambayo labda hayaleti fedha, hayawagrow wao kama wanawake. Wengi tunatumia labda kwa kuangalia soaps, kwa kuangalia filamu, kwa kuangalia sinema, lakini ukija vikao kama hivi vinatukumbusha kwamba mwanamke anatakikana atumie internet na hii teknolojia kujiendeleza kimali na kiakili. Na kulingana na speakers wengi wa siku ya leo, yani naamini kwamba mwanamke atakayetoka hapa atakapokuwa ananunua internet sasa hivi atakuwa na malengo na itamjenga. Ndio.
Na unamshauri kama atahitaji huduma ya internet?
Yaani mimi namshauri mwanamke yoyote atakapokuwa anahitaji huduma ya internet, sisi kama Zuku tupo hapo nje, tuna wakala, tuna mawakala wetu, lakini pia tuna vijana wetu Zuku agents. Yaani tuko kila mtaa, yaani kila mahali tumefika. Zaidi tuko mitaa kama Mbezi, tunapatikana Kariakoo, tunapatikana Sinza. Na kwa wale nimesikia sana leo wakizungumzia kuhusu wanawake wa vijijini. Nachotaka kuambia ni kwamba tunakuja. Yaani pale ulipo wewe ukae tu ukitarajia kwamba Zuku iko karibu na wewe.
Oh, yeah.
Naam.
Asante sana kwa jina na nafasi yako.
Kwa jina naitwa Sarah Salim, mimi ni mkuu wa mauzo na operations.
Asante sana. Shukrani.
Nimeshukuru sana, asante.